Wanasema hapo awali ni kwamba hatua ya Noordin Haji kuweza kuondoa kesi kwa viongozi, baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameteuliwa na Rais William Ruto kuweza kupigwa msasa katika bunge la kitaifa, basi ni hatua ambayo imeweza kutoa hisia mseto eneo hili, na nimeweza kujiunga na baadhi ya wakazi eneo hili waweza kutueleza pengine hatua yake Noordin Haji, wewe umechukulia vipi kutokana na kuondolewa kwa kesi kwa baadhi ya viongozi hao?
Mimi kuondolewa kwa kesi hizi kumenipata na mshangao sana, manake serikali hii iliyo mamlakani ilikuwa inapinga sana, ikielekezea serikali iliyotoka katika mamlaka ikisema kwamba deep state ndio ilikuwa imeengineer kesi hizi, na sasa hivi tumeona pia serikali hii iliyo mamlakani ilikuwa inasema inapinga ufisadi, itokemea ufisadi sana, na tunashangaa sana kwamba Noordin Haji ameshirikiana na serikali hii kuiwezesha kuondoa kesi hizi mahakamani, kwa sababu hawa walioondolewa kesi ni wandani wa serikali hii na ni wandani wa Rais William Ruto. Kwa hivyo sisi kitu hiki kimetupata na mshangao sana, na kulingana na vile chama cha wanasheria, rais wa wanachama wa sheria ameenda mahakamani kwenda kutaka kujua Noordin Haji alifikia vipi na kupata kwamba watu hawa wapelekwe mahakamani na washtakiwe. Vile vile tungeomba pia Noordin Haji ajitokeze na aeleze imefikia vipi na kupata kuwa kwamba kesi hizi ni za kutupiliwa mbali na hazina ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo ile kitu tumesoma ni kwamba lawama walizokuwa wanaelekezea kidole cha lawama kwa serikali ya iliyoondoka, yale mambo waliokuwa wanalalamikia hasa kuhusu kuwa kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa inawakandamiza. Inaonekana pia serikali ya Ruto pia imeingilia, imevaa kiatu kile kile na kuwa kwamba wao ni deep state, pia wameamua kuziondoa zile kesi mahakamani. Kwa hivyo sisi tunaona hatuna imani tena na serikali hii, maanake imeweza kuwaleta wale wale mafisadi katika uongozi.
Sawa.
Kwa hivyo hakuna tofauti na hakuna kitu chochote kitakachobadilika.
Na pengine tupate tu wa mwisho wa haraka haraka utueleze, je, wewe hisia zako, uko na imani na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji?
Sina imani na ofisi ya DPP kwa sababu vile ametupilia hiyo kesi, hata uamuzi sio aliyekuwa ameamua na nani, kwa sababu ukiangalia hao watu wote hizo kesi zao ametupilia, yani hazina ushahidi, anamaanisha hazina ushahidi. Kwa hiyo amefanya makosa sana, ni kumaanisha Kenya ni kama ina mahakama imedharauliwa sana.
Na ndio baadhi tu za hisia kutoka eneo hili la Voi. Wanasema kwamba kwa sasa wengi wao hawana imani na Noordin Haji na afisi ya Noordin Haji, na wanasema tu kwamba lazima wangeweza kufanya kikao ambacho waweze wafanyakazi waweze wakazi tuweze kuelewa kwamba ni njia gani ambapo hawa basi viongozi hao wameweza kuondolewa mashtaka. Na kwa sasa sina mengi niliweza kupeleka katika eneo la Bungoma tuweze kusikia na misi, pengine wakazi wa eneo hili wana yapi ya kusema kuhusiana na mada hii. Pengine nilikuwa niweze kupeleka tu kwa mwanahabari mwenza kutoka eneo la Bungoma tueleze pengine yepi anaweza kujiri kutoka eneo hilo kuhusiana tu na mada hii ya leo kuhusiana na kuweza kutolewa kwa mashtaka kwa viongozi hawa. Namisi.
Naam, shukran kutoka hapa kaunti ya Bungoma. Vile vile hapa katika kaunti ya Bungoma kuna viongozi wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti hii ambao vile vile wana maoni yao kuhusiana na mada hii inayoendelea humu nchini, ambapo baadhi ya viongozi waliweza kufutilia mashtaka yao ambao walikuwa wamehusika. Hapa atakayeweza kutusaidia hapa kwa kwanza, hebu tuungane na Patrick Lumumba ambaye ni mmoja wa ambao hutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti hii ili aweze kutueleza kuhusiana na swala hili. Pengine majina yako ni nani na utueleze, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na yale ambayo yalitendeka ambapo waliondolea mashtaka baadhi ya viongozi?
Naam, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Lumumba Wekesa. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama wananchi wa Bungoma tumekasirishwa sana kusikia ya kwamba maneno ya haki katika nchi hii imeanza kuwa ya upendeleo. Tukiona ya kwamba ambapo DPP anapewa uwezo na constitution ya kwamba anaweza kuchukua kesi whatever the time na anaweza kutoa hiyo kesi katika kotini, lakini tunashangaa ya kwamba tunaona ya kwamba DPP zile kesi ako na deal nazo ni zile kesi zilikuwa za public concern. Ukitoa cases ambazo wananchi wote katika Kenya walikuwa wameziangalia ya kwamba maneno ya ufisadi ndio huko unafanyiwa kazi, lakini DPP akifika mahali kuzitoa hizo kesi katika Katika koti bila kupeana reason ya kutoa hizo kesi katika koti, I mean, kotini. Sisi tunaona ya kwamba hii serikali ya Hustler imeanza kufifia katika promises zao katika wananchi wa Kenya.
Je, kulingana na wewe unaona kwamba inaweza kuwa zimechochewa, uamuzi unaweza kuwa umechochewa kisiasa?
Ninaona ya kwamba ni lazima mpaka lazima imechochewa kisiasa, kwa sababu the executive imeingilia hapo ndani, kwa sababu huwezi kuchukua watu wale ambapo wamechukuliwa kama wamechukuliwa kama kuwa CEC, they are designated kukuwa vetted na assembly, alafu muda kidogo tu unawatoa katika hizo cases katika koti. Tunasema ya kwamba kuna ushawishi ambao umetoka katika executive ambao umeambia koti ya kwamba hao watu kesi zao zitoke kotini waende katika vetting wapitishwe so that ili programs za corruption katika nchi hii ni kama itakwisha hivyo. Yes.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia, huyu ni mmoja wa viongozi wa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti hii akielezea ama akichangia mada hii kuhusiana na masuala haya. Kutoka hapa kaunti ya Bungoma, mimi ni Jimmy Simiyu.
Naam, shukran sana Simiyu kwa hayo. Na sasa tunarejea studioni ambapo tuko tunasemezana tu na wageni wetu hii leo. Kwanza kabisa, habari za hivi punde zimeashiria kwamba Noordin Haji amebatilisha ule uamuzi wake wa kutaka kuondoa ile kesi ya milioni 80.7 dhidi ya gavana Lenolkulal ama gavana aliyekuwa gavana katika kaunti ya Samburu. Kutoka Transparency International, tuanzie hapo. Je, unahisi kwamba huku kutaka na kutotaka kunaibua mchecheto wa kwamba huenda kuna mtu ambaye anashawishi ule uamuzi?
Inawezekana kwa sababu ile information tuko nayo ni hiyo kesi ilikuwa imebakisha witness mmoja pekee. Alifaa ilikuwa imebakisha mmoja pekee alafu kesi ishe. Sasa ni sababu gani zimemfanya akaamua kuwachilia hiyo kesi na kuirudisha kwa muda mfupi sana? Ni sababu gani? Na kesi ilikuwa imesonga sana. Hii kesi ambayo imekaa kwa koti muda mrefu sana, nadhani miaka kama 5 hivi hata kupita.
Naam.
Sasa hiyo mabadiliko imetokea wapi?
Naam.
Lazima kuna kitu ambayo hatujui, na venye nilisema mbeleni, hiyo kukosa kutupatia sababu ndio inafanya hatuwezi chukua msimamo wowote, especially wa upande wake, hatujui.
Naam.
Naam.
Na labda nikikuja kwako Swiga, ni nini haswa unachosoma kama wakili? Leo unataka kuwasilisha kesi ama mahakama iamue hivi, na kesho unatoa msimamo kwamba mahakama iamue hivi vingine. Huenda kuna ushawishi ama unaona kwamba tu ni alikuwa labda amekabidhiwa ile file na hakuwa ameiangalia vizuri?
Sidhani kama kusema hakuwa ameangalia hiyo file vizuri inaweza kuwa sababu ambayo amerudisha hii kesi, kwa sababu ni kazi yake kuangalia hiyo file vizuri. Kama si yeye anaangalia hiyo file vizuri, basi nani ambaye anafaa kuangalia hiyo kazi? Kwa sababu katiba imempa yeye mamlaka wa kuleta kesi zilizohusika na umma na zile offenses against the state. Like, hii ni kosa ambayo inahusika Wakenya wote. Ndio kuna mshtakiwa, lakini tena hii uamuzi wa mkurugenzi mkuu wa mashtaka hana msimamo. Leo ni hivi, kesho ni vile. Anafaa awachie koti iamue. Kama anaamua kuendelea na kesi, basi isije ile siku ambayo huyu mshtakiwa atatafuta wakili tena amlipe huyu wakili, aende kotini tena ambiwe hii kesi yako haiendelei. Anafaa awe na msimamo kwa sababu anacheza na maisha ama anacheza na hisia za aliyeshtakiwa. Tukumbuke kuwa yule mshtakiwa pia ana haki zake. Ana haki zile ambazo hazifai kuchezewa na mtu yeyote. Na sisi wote kama wananchi wa Kenya Tunafaa tuhudumiwe kwa njia zenye zinahifadhi haki yetu na sio kwa njia ambayo inadhulumu haki yetu, ikawa watu sasa wanapoteza imani kwa criminal justice system. Kwa sababu wakati huu kama mimi nafanya kazi kwenye criminal courts, hatujui mwelekeo uko vipi.
Naam.
Mwenyewe DPP hana msimamo, lakini hii uamuzi wake wa kutoa hizi kesi haishangazi kwa sababu wakati ambapo hapo awali alikuwa amesema kuwa hataendelea kuwashtaki wale ambao wanataka kuwa viongozi kwa kesi za ufisadi.
Awali. Naam.
Kwa hivyo anafaa awe na msimamo ambayo ina mwelekeo. Kama rais wetu, Rais Ruto, alisema kuwa amepata nchi ambayo imedidimia ama a hurting nation. Na hadi wa leo 30 days after hatuna mwelekeo, hatujui vitu vile ambavyo vitu vinaenda, especially kwa criminal justice system. Basi sisi wenyewe hata hatujui vile ambavyo tutasonga, tunangoja.
Naam, bila shaka, na labda Alenga, kwako tu itakuwa ni swala la Kirba Goji, Goji Kirba ama namna gani?
Nafikiri hatua hiyo aliyoichukua mwongozi wa mashtaka ya umma leo hii, badala ya kuweza kumsaidia kuhifadhi hadhi yake mbele ya umma, imezidi kufyonza ile imani iliyokuwa imesalia kidogo kwa Wakenya kwamba anaweza kutimiza malengo ambayo katiba inahitaji aweze kutimiza katika wadhifa ule. Unaposimama leo ukasema jambo tofauti, ukasema kwamba kesi hizi nazisitisha kuanzia leo, ina maana kwamba umeweza kuangalia yale maelezo yote, ukafanya uchunguzi wako na ukaona kwamba hazistahili hizi kesi kuendelea. Basi unapoamka kesho yake na unasema kwamba nafikiri nimebadilisha mwelekeo, ziendelee, basi kwa yule mshtakiwa pia naye anaporudi kotini ni kambe umeweza kuihafifisha ile kesi, basi anapokwenda mahakamani kwa mara ya pili anaweza hata kumwambia hakimu, ni kama hapa ninachezwa. Manake wakati mmoja inasemekana kwamba sina kesi, wakati mwingine tena nina kesi, basi itakuwa vipi? Hivyo basi unaona yule ambaye ana wajibu wa kuweza kusimamisha kesi dhidi ya wale ambao wameweza kuiba mali ya umma, yeye ndiye anachangia kuifanya ile kesi ikawa hafifu. Basi kwa Mkenya wa kawaida kuna ruzuku gani iwapo kwenye koti zetu basi haipo? Na cha msingi ni kwamba unaposema kwamba kesi ya ufisadi haiwezi kuendelea, manake labda kwa uchunguzi wako hamna jambo ambalo lilofanyika linaloweza kuzingatiwa kama ufisadi, basi ni muhimu kwamba uje mbele ya umma uweze kutuambia hizi fedha zinazosemwa kuibwa na mwafulani hazikuibwa, ndizo hizi ziko hapa. Basi kabla hajatueleza hizo fedha ziko wapi, fedha husika ziko wapi, basi lazima mashtaka yaendelee. Lakini tulipofika kwa sasa, kama naungana na kauli ya wakili Sugi aliposema kwamba basi wao kama wahudumu wa mahakama wanashindwa ni mwelekeo upi watafuata, mwelekeo wa leo ama wa jana. Basi lakini katika viwango vingine wanasema kwamba amri ya mwisho ndio amri ya leo.
Bila shaka, na labda tukikuja tu tutakuwa tunaangazia swala zima la maamuzi hayo yanamaanisha nini hata mbele ya macho ya mahakama na mbele ya macho ya umma. Lakini kabla ya hapo tuelekee katika kaunti ya Siaya na Nyamira tuone Wakenya katika kaunti hizo nao wanasemaje.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya hapa kwenye kaunti ya Siaya. Leo natangamana na wenyeji kuelewa tu hisia zao ni zipi kuhusiana na kuondolewa kwa kesi ya baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanakabiliwa na kesi dhidi ya ufisadi, na hii ni baadhi ya maoni yao.
Kivyangu mi nikiona ni vile tu naweza sema inaweza kuwa kisiasa ama inaweza kuwa imechochewa na mfuko ya mtu, ama kama mtu alikuwa na pesa akapeleka kotini ikafanywa hivyo. Lakini venye naona Kenya inaendelea kwa sasa, naona ni kama bado tunarudi kwa enzi za kitambo.
Kwa sababu mtu akishashikwa ya kwamba alikuwa na ufisadi na hajachunguzwa, wewe unasikia tu ameondolewa kesi. Sasa hiyo tutakuwa tunaishi Kenya gani? Kwa sababu sisi wananchi ambao tuko hapa chini tunafinywa kabisa, na tunafinywa na wale watu ambao wanaiba pesa za wananchi.
Tunashangaa sana kitu ya Noordin Haji amefanya. Sijui anafanyia mtu mmoja, sijui anafanyia Wakenya. Juu kama anafanyia Wakenya, mtu kama Aisha Juma, wao wenye walikuwa na ufisadi, wako na kesi tayari, ilikuwa kesi yao ilishapelekwa kotini, mbona anaondolewa? Si ni kama anafanyia mtu. Si tunaambia Noordin Haji, please, unatumikia Wakenya, tumikia Wakenya, sio mtu mmoja.
Kama ni kutumikia, wanafaa watumikia Wakenya, hata kama wako kwa serikali, hata kama wako nje ya serikali. Mtu kama alikuwa ameshapatikana na kosa, anafaa afungwe. Wakati waliweka hii kesi, waliweka wakijua wako na kosa.
Mine is just to urge our President William Samoei Ruto to make sure that the perpetrators are brought to board.
Kama ulivyosikia, wengi wameeleza kwamba hawajaridhishwa na sababu walizotoa kuondolewa kwa kesi hizo, hivyo wakitaka ODPP kuhakikisha kwamba kesi hizo zinasikizwa hadi mwisho. Sina la ziada, mimi ni Mlindi Kerry.
Kuhusiana na mjadala wetu wa kesi kuweza kutolewa mahakamani hapa katika kaunti ya Nyamira, leo hii niko na wakili Danstan Omari. Na wakili, leo tunazungumzia masuala ya kesi za ufisadi zilizokuwa zimewekwa kuhusiana na wanasiasa kuanza kutolewa. Je, hii ni ishara kwamba hizi kesi zilikuwa za kisiasa ama namna gani?
Swala la kwanza ni kwamba zile asasi za kufanya uchunguzi DCI, EACC na kadhalika, zinapofanya uchunguzi zinapeana ile file kwa ule ambaye ni DPP, ambaye ofisi yake imeundwa na katiba katika kipengele cha 157 ambacho yeye ndio uangalie ile file, lazima atosheke kwamba ushahidi uliopo umetosheka. Kama ule ushahidi haujatosha kima, atarudisha ile file bado kwa Inspector General na akiwaelekeza kwamba fanya hapa na hapa na hapa. Akitosheka basi ndiposa ile file inakwenda mahakamani. Je, DPP ana nguvu za kuweza kuondoa mashtaka aliyo yeye mwenyewe ya kubalia? Ndiyo. Kipengele cha 157 cha katiba ambacho Wakenya walimpatia yeye, walimpa nguvu ambazo huwezi mwelekeza, sio rais, sio mtu yeyote. Independence of the office of the DPP. Pili, lakini katika kipengele cha 157 katika ile paragraph ya 11 inasema kwamba maamuzi yake ili kushtaki mtu, kuondoa kesi ama kufanya nini, lazima yawe ni maamuzi yaliyojikita katika kuangalia public interest. Ikiwa koti haijampata Linturi, ikiwa koti haijampata yule ambaye anaitwa Aisha Juma, ikiwa mahakama haijamhukumu, basi yule yeye ako sawa. Kwa hivyo mimi kwangu nimesema kwamba Noordin Haji hajafanya kosa lolote kuondolea mashtaka wale akina Aisha Juma, kwa sababu wale wamelindwa na kipengele cha 157 na kipengele cha 50 kwamba kila mtu anachukuliwa kwamba yeye ni innocent mpaka akuwe proved, akuwe determined to be guilty.
Asante. Naam, hayo masuala mazito yanayoibuliwa na wakili Danstan Omari akisema kwamba zile kesi kuondolewa mahakamani ni kwamba yule DPP anao uwezo wa kuweka kesi na kuondoa kesi bila ya kuambiwa na mtu yeyote cha kufanya. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa, kwenu studio.
Kulingana na vile anasema ati hizi kesi zote karibu kesi 10 ambaye ametupa nje, anasema ya kwamba haina ushahidi wa kutosha. Na wakati ule mwingine wote hizo kesi zilikuwako, si kuna zingine zilikuwa zimepelekwa kotini? Kwani zilipelekwa kotini bila ushahidi? Hii ni kuonyesha kuna external hand ama mkono ambao unatoka nje ama kuingiliwa na siasa.
Vitu zote zifanywe kulingana na kanuni na sheria za hii nchi.
Tusiweze kuwa na msukumo wa kando. Kama mtu ana makosa, mahakama ibainishe huyu ana makosa, ili tuweze kuwa na imani na serikali na mamlaka ambayo iko na vyombo vya sheria ambavyo viko.
President ambaye ameingia mpya na amekuwa na juhudi ya hapa na pale kuonyesha ya kuwa anaweza na pia ataweza kuongoza nchi kwa haki. Tunaweza kumwomba tu president ya kuwa wakati anaongoza upande wa siasa pia ahakikishe na ape mahakama independent ya kuwa waweze kuamua kwa haki.
Maneno ya ufisadi Kenya inategemea uongozi ambayo iko. Ukisupport uongozi ambayo inatoka, utashikwa. Uongozi ambayo unasupport ikiingia, unaachiliwa.
Ukiona sisi kama ile makazi tunafanya hatuna kazi. Kama sasa tumekaa hapa ufisadi, unasikia pesa zimeenda na fulani, zimeenda huko, sisi hatuna kitu. Sasa usaidizi yetu kwa serikali tunasaomba inaweza kuwa gani? Hiyo ndio issue kwetu kwa serikali. Kama pesa zinaibiwa kule, sisi tunakaa na njaa. Kama saa unga tunanunua shilingi 200 hapa.
Na ni baadhi tu ya maoni kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili wakiweza kuzungumzia na kujadili zaidi maamuzi yale ya DPP kuondoa kesi dhidi ya washtakiwa fulani katika kesi mbalimbali za ufisadi haswa ambazo zinaendelea katika mahakama humu nchini. Na labda uamuzi huu kwa macho ya mahakama, kwako kama wakili Swiga, kwa macho ya mahakama, maamuzi kama yale ya leo kwa mfano kwamba hapo juzi alisema kwamba atawekelea ombi ama kuwasilisha ombi mahakamani kuweza kuondoa kesi dhidi ya gavana Lenolkulal, na hii leo anasema kwamba ile kesi ama lile ombi la kuondoa yale mashtaka limetolewa na kwa hivyo kesi itaendelea. Kwa macho ya mahakama inamaanisha nini hasa? Yule jaji ama hakimu ambaye anasimamia ile kesi ataendelea vipi? Na vile vile kabisa kwa macho ya wakili na vile vile kabisa kwa macho ya mshtakiwa.
Naam, acha nianze na kwa macho ya mshtakiwa. Kwa kweli kwa macho ya mshtakiwa ni kama kubebwa ufala. Siku moja unashtakiwa hii, siku ingine haujafanya. Na labda sisemi ya kwamba hakufanya ama alifanya, hiyo inafaa iwe uamuzi wa koti. Lakini wewe unaambiwa twende hivi, kesho unaambiwa uende vingine. Unaanza kujiuliza kweli haya yalikuwa mashtaka ya ukweli ama ilikuwa ya kuwekelewa. Lakini wewe kama mshtakiwa unajua vitu ambavyo ulifanya, kwa hivyo unaomba tu mwishowe hiyo mashtaka iondolewe, kwa sababu kumbuka kitu ambacho mwongozi wa mashtaka anafanya, anaondoa hizi kesi chini ya kipengele cha section 87, kumaanisha ya kwamba hata miaka 10 ikipita, ina uwezekano kuwa huyo mshtakiwa atarudi tena kotini kushtakiwa kwa hiyo kosa ambalo alikuwa ameshtakiwa. Swali ni je, hizo makaratasi na mastakabadhi bado zitakuwa baada ya muda wa miaka 10 ama muda ambayo ule mwongozi wa mashtaka wa huo wakati ataamua. Kwa hivyo hiyo inaleta hiyo shida. Lakini kwa macho ya mamlaka, sisi kama wanasheria tuna ngoja kwa hamu na gamu kuone vile ambavyo mahakama itaamua, kwa sababu pia vile ambavyo nilisema awali inalingana anaondoa kesi chini ya kipengele ipi ya sheria. Ikawa anaondoa kesi na koti inaamua kuwa, kuna koti itaamua ya kwamba mashtaka inahusu zile swala za umma, kwa hivyo haitaondolewa. Kuna kesi, kuna mahakama itaamua na itapeana sababu ambayo itakubali huyu mshtakiwa aondolewe haya mashtaka. Kwa mfano ya hii kesi ambayo imeondolewa jana kisha leo tena inaamuliwa. Kama mimi ningekuwa yule judge ningeshangaa, kwani ajui anafanya kazi ipi ambayo leo anasema hivi, kesho anasema vile. Kwa hivyo nitaona kuwa nitafikiri kuhusu zile haki za huyu mshtakiwa na niseme huyu mshtakiwa amekuwa kwa hii koti miaka 5, miaka 6, ushahidi umeletwa, maybe ushahidi haujatosha, kwa hivyo nitamwachilia. Inalingana pia na vile ambavyo Mahakama ama yule ambaye anapeana hiyo judgment ataamua. Lakini uzuri ni kwamba mahakama wakati ambapo inatoa ruling ama judgment lazima pakuwe na sababu. Unlike sasa vile ambavyo DPP anafanya, anapeana uamuzi bila sababu wowote. Kwa hivyo sisi Wakenya tunabaki tukishangaa ama tukijijazia vile ambavyo tumeona watu kwa kaunti tofauti wanajijazia, wanasema tu kulingana na maoni yao. Hakuna ile sababu imetolewa kuturidhisha sisi kama Wakenya.
Na labda Makhandia, nikikuleta tu hapo ndani ya hii inachora taswira gani kwa taasisi hiyo ya idara ya uendeshaji wa mashtaka nchini?
Inaweza sitaki nikuwe nichukue mtindo, sitaki niende extreme, lakini inaweza onyesha kwamba tuko na mtu ambaye haelewi kazi yake na ile intention aliweka kwa hiyo ofisi, kwa sababu katiba inasema kila kitu ambacho mtendakazi wa serikali anafanya ni kwa public interest, kwa nia ya wananchi. What is the public interest for the country? Sisi kama wananchi tunataka wale ambao wamefanya makosa wafungwe, ndio kukuwe na peace, at least stability in the country. Kama kuna mtu ambaye amefanya kosa lolote na kesi yake inaachiliwa, kutakuwa na shida. Na kama kuna mtu ambaye hakufanya kesi, hakufanya makosa na amepelekwa court, pia kuna shida. Kwa hivyo sisi matarajio yetu ni hiyo ofisi, kwa sababu kwa maanake hata ukiangalia zile qualifications zake ni za juu sana. Tunahitaji expect mtu kama huyo akuwe na that experience, knowledge na understanding of ile kitu anahitajika kufanya kwa hiyo ofisi yake, na pia ile katiba inahitaji those standards of governance and public officers ndio aweze kufanya kazi yake.
Naam.
So kuna utatizo mahali hapo.
Naam, shukrani. Tutakuwa tunarejea tu na mjadala huu ambapo tutamleta Alenga naye aseme yake kabla ya kuangazia swala zima la jinsi ambavyo mashtaka siku hizi tunaona yakiendelea katika mtindo ambao EACC imekuwa ni yenye kuchukua wakati huu. Lakini kabla ya hapo tupunge unyunyu kidogo, lakini tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.